Venye tuko mayouth hivi unastahili kufikiria kitu inakujenga, unacheki? Vitu kama investment, unaona?
Kitu itakusaidia kwa maisha.
Si ndio? Bro, tunaongelea vitu za maana hapa na unacheza game.
Wewe weka simu kando.
Awe manze, wewe ni mtu mkubwa sana kufanya vitu kama hizi manze.
Weka tu, weka mwisho.
Unastahili kufikiria vitu zinakujenga manze. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Huyu Jonte wa hapa juu, huyu Jonte mpenda futa.
Ule rasi.
Sisi alikuwa anacheza game hivi. Kwa barabara anashinda akicheza game hivi. Sijuzi ametoka kuwatch futa. Huyu msee akiwa kwa barabara hivi, akaona place fulani kuna kichaka. Akaona hii kichaka kwani iko na nini? Kwenda hivi kidogo, ndiye alisikia kacha. Akasema labda hapa kuna kuku ya jirani haiko home, amwekee vizuri.
Amwekee vizuri.
Before afike hapo, akapigiwa simu.
Na nani?
Wewe sikiza story, akapigiwa simu. Kwenda kushika hivi, alisikia tu pa.
Ha? Juu ya nini?
Jonte akaenda home. Kufika kwake, bibi yake alimuona hivi, akapiga nduru.
Juu ya nini?
Jonte alimuuliza, mbona umepiga nduru? Ndio sababu bibi yake alimwambia, Jonte, ni kama hauna kichwa.
Hana kichwa mzuri.
Na alifika aje?
Si ati kichwa mzuri. Jonte alikuwa amekata kichwa hivi, kichwa kaanguka pale. Kumbe ile kichaka alikuwa ameenda pale hivyo bro, ilikuwa na magondi. Wale mpiga tu panga hapa, sha.
Ai, na alifikaje kwake?
Alifika aje kwake?
Si alifika na miguu. Jonte akauliza bibi yake ni nini? Bibi yake akamwambia,
Sasa anaongeaje sasa?
Na mdomo, si anaongea na mdomo. Ile time bibi yake alimwambia, wewe ni kama una kichwa. Yeye tu alikaa hivi akasimama akaona, by the way ni kama sina.
Lakini
manzi alicollapse tu hivi pa. The next thing anakumbuka alijipata tu mocha. Oya Mamori. A big man.